Bismillahi rahmani rahim. Fablugh bi almahalla alladhi ilayhi wasalu wanqulni min dhikrika ila dhikrik wala tatruk baini wa baina malakuti izzika baban illa fatahta wala hijaban min hujubi alghaflati illa hatakta hatta tuqima ruhi baina diyai arshik wataj'ala laha maqaman nusba ainik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, waja'alna naumakum subata, tumeujalia na kuufanya usingizi ni subatan. Subatan wanasema ni qit'an, ni zama ambazo Mungu amezifanya, taqta'una a'malakum fihi, mnaacha kazi zenu na mnalala subatan ili mpate utulivu wa nafsi. Waja'alna naumakum subatan, tumeufanya usiku kuwa ni muda ambao panafanyika kazi kubwa ya kutoa ifrazat, mada, baadhi ya uchafu kutoka katika ubongo. Kutoka kwa uchafu ule katika ubongo unaufanya mwili kuwa na nguvu, unafanya nafsi kuwa tulivu. Waja'alna naumakum subatan. Usingizi una faida kubwa katika maisha ya mwanadamu, kama vile chakula, kama vile mavazi. Lakini usingizi ni haja awalia, ni kazi ambayo au haja ambayo haiwezi kuakhirishwa. Unaweza ukaamua usilale asubuhi, talala mchana. Unaweza ukaamua ngoja leo nijaribu nisilale kabisa. Unaona, eh? Itafikia muda hautoweza kuimiliki nafsi yako, utajikuta umelala. Sittatu ashiyain laysa lilibadi fiha sun'un, kuna mambo sita ambayo wanadamu hawana khiari nayo, yanafanyika pasina ya wao kutaka. Moja ya mambo hayo ni annaumu, kulala, na vile vile ni alyaqdha, kuamka. Unaweza ukakaa mahala ukajikuta ghafla umeshalala, ghafla umeshaamka. Ni mambo ambayo yanafanyika katika mwili wa mwanadamu, lakini vile vile kuna faida kubwa katika maisha yake. Kuto kulala kunaleta talafun jismi. Kuto kulala mwili unakosa tawazun, unakosa uwiano, na inakuwa ni moja ya sababu ya kukaribisha magonjwa katika mwili wako, kwa sababu nafsi, kwa sababu akili haitokuwa sawasawa. Katika maharatul aqliya, hii akili inatakiwa ipumzike ili ipate maharatul aqliya, ipate nguvu yake upya, iweze kufikiria vizuri zaidi, iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi zaidi. Usingizi ni moja ya vitu vinavyoleta nguvu katika akili yako na kufanya iwe inafanya kazi vizuri kama ipasavyo. Kwa hivyo kutokulala ni mushkil katika maisha ya mwanadamu. Katika mafundisho ya Kiislamu kuna, tuseme, kuna utla, kipindi fulani mtu inatakiwa apumzike. Sasa usiku ni moja katika zile nyakati ambazo mtu inatakiwa apumzike ili apate nguvu na ule nashatat kufanya kazi zake. Lakini waja'alna naumakum subatan, Vile vile aya hii sisi inatufundisha masala ya kuwa na vipindi ambavyo sisi tunapumzika kufanya kazi. Wana wa Israel walikatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuvua samaki siku ya Jumamosi, kwamba ni mapumziko, wakae wapumzike. Lakini wale wakakengeuka amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Kwa kuwa Mungu aliwachagulia siku ya kupumzika na wao wakakengeuka amri ya Mungu, Mungu aliwafanya ni manyani, kunu qiradatan khasiin, wakawa ni manyani. Na katika saikolojia vile vile tunafundishwa kwamba tunapofanya kazi tufanye kazi kwa bidii, kwa nguvu kubwa, lakini vile vile tuchague muda ambao sisi tutapumzika na kufanya kazi. Na ndiyo hapa vile vile kuna kuja umuhimu wa watu wa mashirika na makampuni kuwapa wafanyakazi wao kuwapa ofu, kuwapa muda ambao wiki mbili, mwezi mmoja, mtu anaacha kufanya kazi, anaanza kufanya tathmini katika maisha yake. Ni masala muhimu sana. Saikolojia ya mwanadamu ipo katika kutaka mabadiliko. Katika hadithi nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, rawihu anil qulubi sa'atan ba'da sa'a fa innal quluba idha kallat amiyat, jaribuni hizi nafsi kuzipa muda, zipeni nafasi. Na ndiyo maana hata nyumbani inafika siku unachoka na mpangilio wa furniture ulizoziweka. Kitanda kipo dirishani, sijui makochi yako sehemu gani. Kutokana na mwanadamu ameumbwa anapenda upya, hubbul istitla, anapenda upya, anajaribu kubadilisha mawqi sarir, sehemu ya kitanda anabadilisha, makucha anabadilisha, sijui meza anabadilisha, carpet analiweka namna nyingine. Na unakuta anapoingia nyumbani baada ya kubadilisha anahisi raha. Kutokana na nini? Kupenda upya katika maisha yake. Rawihu anil qulubi sa'atan ba'da saa. Kwa hivyo hizi nafsi zinapoishi sehemu moja, mahala pamoja, hufikia zikachoka. Wa idha kallat amiyat, na zinapochoka huwa ni pofu. Na ndiyo maana katika usia wa Kiqurani kuhusiana na matatizo hata ya kindoa, mke anapokuwa ni nashiza, nashiza si mtiifu katika nyumba, Qur'ani imetaja hatua kama tatu. Kwanza, waiteni watu upande wao na upande wako, hakaman, watu wazungumzie swala lile. Ikishindikana wahameni katika vitanda. Ikishindikana, Qur'ani ikasema wadribuhunna. Wadribuhunna kwa maana ya kawaida wapigeni, sawa sawa, eh? Wadribuhunna, wapigeni. Watafsiri wa Qur'an wakasema la, sio kuwapiga kwa ngumi au kuwapiga kwa mateke, fimbo kubwa, la kuwapiga kwa utepe wa ukanga mathalan. Lakini moja ya tafsiri nzuri wadribuhunna, moja ya tafsiri nzuri, Qur'ani tukufu imetumia neno adharbu kama kusafiri. Laisa alaikum junahan idha darabtum fil ardi, Qur'ani inasema mtakapo safiri katika ardhi, darabtum, mtakapo safiri. Kwa hivyo kumbe adharbu haina maana ya kupiga peke yake, ina maana vile vile ya kusafiri. Sasa mmoja wa tafsiri wa Qur'ani akasema, ninachokifahamu mimi kupitia aya hii wadribuhunna, si kuwapiga kama inavyofahamika katika hali ya kawaida. Wadribuhunna, wachukueni wenzenu na muwatoe out.
Mara nyingine katika maisha ya ndoa, kutokana na system yako penginepo ina makosa, ikawa kila siku ni binti ya watu anapika tu na moshi, anahitajia kupata utulivu, kupata likizo fulani. Kwa hivyo kutokana na saikolojia yake anahitajia kutoka. Sasa usipokuwa ni mbunifu wa kumsoma, unaweza ukadhani kwamba ameamua kufanya kutokutii, lakini kumbe saikolojia imetoka, anahitajia kuifanya kuwa upya, na haiwezekani ila kwa kumtoa auti. Warawihu anil qulubi sa'atan ba'da saa. Hizi nafsi zinahitajia utulivu ili ziweze kuwa na upya katika kufanya kazi zake. Usingizi ni katika haja ambayo haiwezi kuakhirishwa, inahitajia mtu alale. Lakini vile vile kulala, je, ni usiku peke yake au ni mchana peke yake, au unaweza kulala mchana au usiku? Baadhi ya maulama wakasema la, wakati mzuri wa kulala ni usiku. Wa huwa alladhi yatawaffakum billaili wa ya'lamu ma jarahtum, ndiye ambaye anawafisha usiku, anawapa usingizi mnalala, na anatambua vizuri yale muyafanyayo. Lakini vile vile Qur'ani ikazungumzia mtizamo wa pili kwamba wakati wa kulala si tu usiku, vile vile unaweza ukawa mchana. Miongoni mwa alama za Mungu, wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar, katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kulala kwenu usiku na mchana. Uislamu ukazungumzia vile vile nyakati ambazo si vizuri kulala. Ikapokewa kwamba annaumu ba'da al-asri humqun, kulala baada ya alasiri kunasababisha mushkil katika akili, kunaleta kupumbaa katika akili, inaleta humqu, hamaka, ujinga katika akili. Naumul ghadati shumun, kulala asubuhi na mapema, ikatafsiriwa kulala baina ya machomozo mawili, baina tuluaini, kuchomoza kwa alfajiri na kuchomoza kwa jua. Si muda wa kulala, ni muda wa kufanya uradi mpaka jua lichomoze, unaweza ukalala. Anakuja aarabiyun, bedui kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, inni kuntu dhakuran wa inni sirtu nasiyan, mimi nilikuwa nina akili nzuri nahifadhi sana, lakini sasa hivi nashangaa ya Rasulullah, nimekuwa ni nasia, ni msaulifu sana. Akamwambia akunta taqil, je, ulikuwa ukilala qailula? Usingizi unaitwa qailula. Akasema naam. Je, sasa hivi umeacha? Akasema naam, nimeacha. Akamwambia idhhab faud, nenda ukarudie ada yako ya kulala. Usingizi unaitwa qailula. Qailula ni usingizi wa dakika 20 au nusu saa kabla ya swalati dhuhur, na wala sio baada ya dhuhuri. Nusu saa, dakika 20 kabla ya swalati dhuhur. Ni usingizi ambao ukiweza kulala unaleta utulivu wa hali ya juu, na vile vile ni sababu ya akili yako kuwa inaweza kushika mambo na kukumbuka mambo. Katika vitu vinavyosababisha sisi wanadamu tufe haraka ni annaumul kathir, kulala sana. Na kulala sana ni jambo ambalo kutambua kwake ni masala ya urfi, ni jamii na hali halisi ndiyo inajua fulani analala kawaida na fulani analala sana. Huyu analala kwa kiwango cha kawaida, yule anapituka mipaka katika kulala. Kwa hivyo kulala sana kwa namna ambayo unaitambua ya kawaida inapelekea sisi kufa haraka, kama ambavyo kula sana inapelekea kufa haraka, kama ambavyo masala ya kushiriki jimaa na kukutana kimwili ukikithirisha kunapelekea kufa haraka, na pakaitwa kwamba ni maul hayat, yale maji unayatoa ni maji ya uhai. Qur'ani tukufu Ikazungumzia vile vile kwamba mwanadamu inatakiwa alale kwa kiwango fulani, lakini kuna muda fulani anatakiwa amke. Wabil ashari hum yastaghfirun. Inapofika theluthi tatu ya usiku ni muda wa mu'min kuamka kwa ajili ya kufanya ibada, kwa sababu ibada katika muda kama ule unathibitisha moyo wa mwanadamu. Wakasema kwamba moyo unapata afya yake ambayo inatakiwa ipate. Inna nashi'ata al-laili hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila. Kwa hivyo hata mtu kuwa na misimamo ya nguvu katika maisha yake inategemea kusimama kwake usiku kwa ajili ya ibada. Kila ambapo unakuwa ni mwingi wa ibada usiku, moyo wako unakuwa madhubuti na unakuwa shujaa zaidi. Qur'ani vile vile ikazungumzia kwamba masala ya as-sahar, nusu ya usiku, ni muda mzuri wa watu kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akaamka usiku wa manane kwa ajili ya kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada ni katika masala mazuri, na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, hususan katika wakati ule wa as-sahar. Jaribu kuamka mapema, ima utangulize daku au uswali kisha ndio ule daku. Kama tulivyosema, unakula daku kwa kiwango kidogo ili kuwe mwili wako uwe ni mwepesi kwa ajili ya ibada. Lakini kuna masala muhimu ya kutambua kwamba kuna vitu katika maisha yetu ambayo ni wasilatia, ni njia tu ya kufikia lengo. Kwa hivyo vile vile usingizi ni katika yale mambo ambayo inatakiwa tuyafanye kwa kiwango fulani cha kawaida, kwa sababu ni njia ya kupata nguvu katika mwili ili kuendea ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo ndiyo lengo la kuumbwa sisi. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuwe wakamilifu, na hatuwezi kuwa wakamilifu isipokuwa kwa kufuata taratibu alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kufunga, kuswali, kwenda kuhiji Maka, kutoa zaka, yote haya ni njia za kutuvunisha sisi takwa, uchamungu. Na uchamungu maana yake ni kuwa na kinga katika nafsi zetu na kuto kufanya madhambi. Unapokuwa haufanyi madhambi ni moja ya daraja ya kuanza kupanda ngazi za ukamilifu ili kufikia sehemu ambayo roho yako itakuwa katika saha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan akubali funga zetu, afanye vipato vyetu kuwa ni vikubwa, lakini vile vile ndugu zetu waliotangulia katika njia ya haki ya Rabbi kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na utukufu wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, awapelekee furaha katika makaburi yao. Al-Fatiha.